Naitwa Mary Wanjiru toka Huhoini. Tuliamka siku ya uchaguzi kama kawaida asubuhi. Bwanangu wanga na votia hapa Huhoini na mimi Rurii. Kila mtu alienda kuvote. Mimi nikavote na nikarudi kazini. Nafanyanga kazi ya salon. Kitu saa 11, 6 nikapiga simu nimjulie hali. Nilipiga simu ikachukuliwa na neighbor akaniambia wako hosi Pine. Na kulikuwa furugu mpaka Rurii. So ilibidi nitafute namna ya kufika kwenye bwanangu alikuwa hosi. Kufika huko nilimkuta analia uchungu ya kichwa. Alikuwa ananiambia, "Shiro, hao watu wamenichapa, wameniumiza kichwa, hata siwajui. Wameniuliza nini?" Nikamwambia we tulia, utapona. Kutoka hapo tulitumwa picha ya kichwa, alitibiwa first aid, nikaambiwa nimpeleke apigwe picha ya kichwa juu alikuwa ameumia. Tukaenda tukarudisha Pine kitu saa 4. Tukatoka saa 4 tukaenda Nakuru. Nakuru tulienda tukakuta daktari tena akatuambia tuchukue file, tukachukua file, akaadmitiwa. So alifanywa operation saa kitu saa, alichukuliwa saa 8 akapelekwa theater. Kupelekwa theater ilikuwa kaa wasiwasi, wananiambia ilikuwa hata ni kitu yenye haieleweki. So kitu tena saa 11 wakaniambia nirudi theater. Nikakutana na daktari akaniambia kwanza rudi juu hawajamleta ward. Nikarudi. Ikafika kitu saa 1. Sikuwa kutoka siku ya uchaguano sikuwa nimerudi. Nilikuwa tu hiyo shughuli. Ikafika saa 1 rafiki yake akaniambia wewe enda ndio jitayarishe ukuje kesho 6 mimi nitasimamia. Kufika karibu Dundori wakaniita. Wakanipigia simu daktari wakaniambia nirudi. So ikabidi nishuke gari nirudi tena. Wakaniambia na ukikuja ukuje theater. Mimi nilirudi nikakuta madaktari wakaniambia ashaaga, hakumake.
Akiwa theater. Akiwa theater.
Akiwa theater hakumake. Ati walisema alikuwa amegongwa sana, so walipomfanya operation damu ilikuwa imeflow ndani. Ikashindikana.
Alikuwa ameumia kichwa peke yake ama mahali pengine?
Walikuwa wamemchapa mpaka huku mgongo, lakini uchungu kubwa ilikuwa walimuumiza kutoka hapa. Juu alikuwa anakaa kufura. Juu hata nikimkuta hosi alikuwa ananiambia, "Akishiro, hao watu wameniumiza, mi hata siwajui, wameniuliza nini?" Na juu alikuwa analia uchungu, nimpe maji, nimpe dawa, ilibidi nimtulize. Nikamwambia we tulia, nikutafutie maji. Daktari akaniambia hapana, hawezi kunywa maji. So tulikaa hivyo, alikuwa anaongea kiasi, lakini jana ikifika jioni tuliongea maneno chache tu, akashindwa kuongea.
Oh, kwa hivyo hakuaga hiyo siku
Aliaga hii siku ingine.
Friday.
Jioni.
Naam, pigo hilo limempata vipi?
Mtu hawezi elezea, ni mbaya. Ni mbaya. Juu bwanangu ndo alikuwa tegemea wazazi, mimi nakuanga ya watoto wake, mimi nakuanga na shida ya mwili. Huwanga namtegemea juu ya hosi. So alikuwa amekuja a vote alafu arudi job. So siwezi elezea, ni vingumu. Ni pigo kubwa kwa familia yangu na watoto wangu.
Sasa nyinyi kama familia mna ombi lenu ni gani?
Si rahisi. Ombi langu ni kama ningesaidiwa tu watoto wangu juu niko na shida ya arthritis. Huwanga naenda hosi. Hata hiyo siku ya 17th alikuwa nipe pesa niende clinic, hata saa hii sijaenda. So kaa ningesaidiwa watoto wangu tu wasome.
Na mpate haki.
Haki. Hakuna kitu ingine.
Nataka haki ifanyike.
Ikiwezekana, lakini unajua inakuanga vigumu. Inakuanga vigumu kupata haki. Unasikianga watu wengine wanasema sijui tutafanya, tutafanya, tutajaribu, lakini ni vigumu kupata haki. Ni vigumu.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Na yeye ako na miaka ngapi?
Mdogo.
Yeye.
Yeye ako na 43.
Hapa ward ya Rurii, na kile kimefanya nisimame hapa siku ya leo, Ni tukio ambalo lilitukuta wakati wa uchaguzi, tulichaguana vizuri, lakini baada ya masaa machache kukawa na furugu na wakora wakaweza kuingia ambao wanasemekana ni wakora wa serikali. Tunataka kujua hii serikali, kwa hivyo ni serikali, tuna uhakika ni serikali ya mikora, ni serikali ya majangili. Hakuna tu hapa tulipata askari wengi mpaka wa stock and stock theft, watu wa porini na wote tumekuwa na wanyama huku, kumekuwa na wizi wa kondoo na ng'ombe, wajashika hata mtu mmoja. Lakini siku ya uchaguzi na tulikuwa na amani, sisi tulichaguana na amani, hatujui vita ilitokea wapi. Watu wanakuta mtu kiholela, wanampiga, wataki kujua kama aliwachagua ama hawakuwachagua. Sisi tungetaka haki yetu na tumeamua sisi hakuna wakati tutarudi kwa hicho chama cha wauaji. Na wewe president, tunataka ujiuzuru. Kazi yako hauielewi. Na viongozi, wewe Murkomen ulituhakikishia, county commissioner wa Nyandarua na DCC zako na machiefs, nyinyi wote mlituhakikishia usalama, na ndiposa tulitokea mpaka wakongwe, wazee wote walitokea, lakini mkatudanganya. Hatutakaa tena kwa kugandamizwa katika nchi yetu, kwa sababu pahali tumeelekea, tumeelekea kuwa katika nchi ya Haiti. Wachungaji tumewaona mkiingia mpaka State House, tumewaona clergies wote wakiwa mahali, kila pahali mkiongea mambo ya amani. Msipoongea kuhusu haya mambo, hata nyinyi mko kwa shida, kwa sababu hatutashughulikia tu Kasongo na serikali yake ya uongo, tutashughulikia mpaka nyinyi, kwa sababu nchi hii ni lazima tuirudishe pahali ambapo panastahili, na la sivyo ni lazima tutachukua hatua mikononi, kwa sababu hatuna ulinzi. Ni lazima hata sisi tujipange kama wananchi, tulinde mali yetu na tujilinde. Asanteni.
Jina naitwa Gitoi Mushiri, mkaaji wa wodi ya Rurii. Na wakati huu niko area ya Huhoine ambapo tumepata msiba, na sio kupata msiba na njia ya kawaida, kwa sababu kijana wetu alipata kuuawa siku ya uchaguzi. Alikuwa amekuja kurusha kura yake arudi kazini kwake, lakini kabla ya kurusha kura, akiwa aweke bagi yake alafu aende akapige kura, alipatana na hao goons ambao walikuwa wanatoka upande wa juu na yeye alikuwa anaelekea juu. Yeye walikuwa watatu, wawili wakaweza kutoroka, yeye akaangushwa kwa sababu alikuwa na bags alikuwa amebeba. Alipoanguka walianza kumpiga na upande wa nyuma wa bunduki, kulingana na mashahidi ambao waliona hiyo maneno ama waliokuwa karibu. Walimpiga na bunduki kwa kichwa kwa upande wa nyuma, na kichwa yake ikapata cracks na damu ikakuwa imezidi ndani ya bongo. Alipofanyiwa surgery hakuweza kusurvive na amepata kufariki. Sisi tunauliza hivi, serikali hii ya mikora, serikali ambayo hatuwezi amini, ambayo itatuletea haki. Kasongo, kama wewe unaongoza serikali ya haki na ukweli, kama sio wewe ulituma hawa watu waue kijana wetu, tafadhali tusaidie kushika hawa watu. Kama hawatapatikana, sisi tunaamini kwamba serikali yako ndio ilisababisha haya maneno, kwa sababu watu wetu walirusha kura kwa amani kuanzia asubuhi saa 1 asubuhi, saa 12 hadi saa 10 ya mchana kulikuwa na amani. Watu walitoka wapi wa kukuja kuleta vita kwa watu ambao hawana vita?
Nĩ wega gũcũthĩrĩria Ngai tondũ kĩu kĩrakorire Gakinya ona gwitũ na ithuĩ kũngĩaga ũrarũgama na no mũndũ ũmwe wa wanyu, tondũ tũngĩkĩaga kũrũgama na bamĩrĩ ĩno rĩ, nĩa tũngĩrũgama, nĩo mekũrũgama nao? Ĩ ti ithuĩ tũrabatara kũrũgama nao, tondũ nao thirikari ĩkĩingĩrĩre, tondũ maũndũ maya na yana tebu ona ithuĩ tikũkĩrwo mũndũ ũcio nĩ kĩrĩa kĩraciarwo nĩ kĩrĩa tũrona rĩu ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atwĩke wega. Ĩĩ, na nĩkĩo tũrauga ta ahunjia nĩ wega kũrũgama, ona nĩ tũrabatara tuone ahunjia arĩa mathiaga State House makĩaria onao. Mwathani atũrathime. Makiuga ndeto ĩrĩa yekirwo gũkũ ti ndeto nginyanĩru, ciĩko iria ciekirwo ti thura kana nĩkĩ to merirwo hũra hũrai andũ. Ũguo nĩ wega tũngĩona ikinya rĩoirwo andũ nĩ marega mĩtheko, angĩkorwo tũkumĩra we ũgaikie kura na tũrona matiramaka, kwĩna thirikari no vituko iria ciarutirwo ciarĩ ngĩru. Twainũka tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na tũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai amanyite na guoko gwake nĩgetha kĩhoto kĩoneke na maũndũ mothe rĩrĩa marĩkinyanĩra magĩrĩre. Nĩ tũĩ tũhoere bũrũri witũ, tũhoere bamĩrĩ citũ, tũhoere ciana citũ, ĩ tondũ ona na ithuĩ to andũ aitũ. Mzee Nguvu na mke wake tuambie Mungu anawapenda. Ninajua ya kwamba Mungu ataingilia vita vyao na ninajua ya kwamba kuna mambo yatafanyika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kuga atĩ nĩ megũcugurikĩrwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa tumekuja hapa, Jesu atuĩke wega, tondu rĩrĩa maũndũ manaikara ũguo nĩ kuga he handũ na njĩra. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi kama kanisa, ithuĩ ta kanitha no hau nĩho tũngiuga atĩ ti itherũ kĩhoto nĩ gĩke atĩa, nĩ kĩoneku. Ũguo Ngai witũ nĩ mwega. Ni wakati wa kusimama na kumwambia Bwana aingilie haya mambo, alete suluhu. Na aragĩcemania na mĩkora ĩrĩa ĩrakĩũrũraga gũkũ na mĩcinga ĩkĩrathaga andũ, hau nĩho arahũrĩirwo. Mwathani atũrathime. Nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũhoe na twĩre Ngai aingĩrĩre maũndũ maya, na korona magĩkinyĩra kũrĩa mbere rĩ, nĩgetha tũhoe na tũmĩrĩrie bamĩrĩ ĩno, tondũ mũtino ũrĩa wakorire mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Gakinya.
Jimmy Wanjiru.
Aga no sawa. Kwambia mĩhang'o ya kwĩharĩria na no
Wa kĩrĩa cuma.
Ngai.
Na rĩu rĩ ahũrwo na cuma rĩ, tondũ twakĩrĩ o ndarutirwo kũu thaa 9:30 ngĩkĩrwo nguo cia chef. Nĩ ũranyita? Korwo nĩ ndaumire hau ingĩrĩ mũkuũ. Nĩ mũranyita? Rĩu atongoria acio mararehire mĩkora nĩ yacoka kwao Mũrang'a. Niĩ mũrona bomu, mĩkora ĩgoka na mask ĩkahũra andũ, ĩkahũra gũkũra ũyũ nĩ ni methaga. Rĩu niĩ nĩ ndĩkanyuĩrĩire tiga nĩ airĩtu a ũmwe wa gũkũ agĩũka rĩu atĩ arendanga gũthiĩ kũrĩha ngari ya mocarĩ anga kĩ. Mũcemanio ũcio mandamũthaitha mũtigathiĩ kũhũra andũ aitũ, kana tiguo? Ĩngĩkorwo nĩguo kũrathiĩ, tondũ mĩcemanio nĩ maraikaraga thĩ. Rĩu ĩ blame ĩno yothe.